Yanazidi kuchangamka kweli kweli, tunaweza kusema hivyo. Huyo ni mmoja ambaye leo ndo tumeipata hiyo taarifa kwamba ameamua kujiuzulu na kukaa pembeni kupisha mambo mengine yaendelee, ambapo hajaweka hadharani sababu haswa ambayo imemfanya yeye ajiuzulu, na ndio maana tunaendelea kuulizana wakati tukiwa tunaendelea na jitihada za kutaka kufahamu pia yeye ni ipi sababu ambayo imemfanya ajiuzulu, lakini tunajaribu pia kukompea na vile vitu ambavyo vinaendelea na namna ambavyo mambo yanaenda katika kuelekea hiyo dabi ya Kariakoo. Tutakuja hapa pia Ashraf, utupe mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Bwana George Mayawa. Wewe umekipokeaje na unaona ni maamuzi sahihi ama kuna kitu kingine ziada ambacho kinapaswa kufanyika? Kimeendelea au kimeanza kutokea ama kimetokea? Maana nikisema kimeanza, maana yake kinaweza kikawa kina mwendelezo au kisiwe na mwendelezo. Hili jambo ambalo limetokea, wewe umelipokeaje ama umelionaje?
Well, mimi niko tofauti kidogo na hii taarifa baada ya kuipata, na nitakosa uwanda mpana kuizungumzia zaidi kwa sababu nakosa taarifa ya upande wa pili, unanielewa, ili niweze kumaintain hii taarifa niweze kuzungumza kwa umakini. Nahitaji kujua sababu kutoka kwake, sababu ambazo atazitoa ndo nitakuwa na uwezo wa kuzungumza kwamba hii ni aidha amevuka ule mtego kwamba yeye ameamua kujitoa kutokana na ile sakata, au inawezekana kuna sababu zake. Namungo, Coastal Union, sijui na timu gani nyingine wanatekeleza vizuri, lakini hizo kanuni wakati mwingine zinashindwa kufanya kazi kwenye timu kubwa hizi Simba na Yanga ambao tumewalea vibaya. Yani ni fair comment ambayo tunatakiwa tuelewe kwamba wamekuwa na hayo mamlaka wakati mwingine ya kutingisha viongozi, na ni kwa sababu unajua tunaposema tunahitaji watu wa mpira kwenye nyanja mbalimbali, tunahitaji watu ambao hawatoweka mapenzi yao ila wataweka maslahi ya mpira mbele, unanielewa? Yani inawezekana kweli wewe ukawa kiongozi lakini ni shabiki wa Simba au Yanga, lakini linapokuja swala la mpira hutakiwi kutanguliza Usimba au Yanga kwenye hilo jambo, unanielewa? Kwa hiyo changamoto kubwa ya viongozi ambao tuko nao kwenye nyanja mbalimbali ni kutaka kuweka mapenzi badala ya mpira wenyewe. Ndio maana ikifika kwenye ishu ya kanuni, nafikiri ifikie hatua watu wa mpira waamue kuwepo kwenye hizo sehemu mbalimbali. Sitaki kuamini kwamba au kusema kwamba watu waliopo sio watu wa mpira, lakini nahitaji kuona utekelezaji, namna ambavyo wanaiendesha, namna ambavyo wanaithamini Namungo the same way kwa Yanga, kwa Azam, kwa timu kama Simba. Tulikuwa tunazungumza siku moja hapa kwamba wewe ni lini uliwahi kuona Simba au Yanga wakicheza saa 8?
Hakuna, mimi sijawahi.
Lakini timu nyingine zishawahi kuziona zinacheza saa 8. Wewe nikuulize, uje kuona Manchester City au United au Chelsea kule wanacheza mchana?
Mara nyingi tu saa 6.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo wenzetu wamejaribu kutengeneza hayo mazingira kwamba hakuna timu kubwa kuliko bodi ya ligi. Hakuna timu kubwa kuliko mamlaka. Kwa hiyo kinachopangwa na mamlaka au bodi ya ligi ndio watu wanatakiwa wa implement.
Unajua nataka niseme nini hapo kwenye muda, nikataka niseme hali ya hewa ya kule na huku tofauti, ya kumbe huku
Unanielewa? No, yes, huku ukiwa night kule maana itakuwa mchana.
no, yani ninachomaanisha ni nini? Akili yangu iliwaza kwamba timu zote za Tanzania hazichezi muda wa saa 8, zinacheza mida ya jioni saa 9, saa 10 huku, lakini kumbe kuna nyingine zinacheza saa 8, lakini kule kwa wenzetu muda wowote utakaopangiwa unacheza.
Unacheza na uhitaji maelekezo, yani uhitaji kipengele chochote kile.
Ushawahi kuangalia mechi za England tufanye? Kuna muda unaangalia mechi unakaona kale kajua ka saa 6 fulani hivi kanaenda hivi.
Unaona, ushakuona unaangalia mechi unaona kama kimvuli hivi kinapiga upande mmoja, watu wanatwanga, jua linapiga, unaelewa?
Lakini huku ni kwa timu nyingine, sio kwa Simba na Yanga.
Lakini huku yes, mimi sijawahi kuona Simba na Yanga, na kama ilikuwepo mtu atanikumbusha.